Man, hold on, Shelby. Hold on. Hold on.
I'm gonna take everything you got. Got.
Help!
Kill that!
Help! Help me! Help! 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 Help me!
Oh yeah. Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Jameson. Maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua. Wakati wewe unaishi kijijini huko na una ndoto siku moja ya kwenda kuishi mjini, basi jua kuna huyu bwana anaitwa Jameson. Yeye alitoka mjini na kuja kuishi porini, tena ni katikati ya pori akiwa yeye na wanyama pekee. Kuna baadhi ya watu ukiwaambia unataka kutoka mjini kwenda kuishi porini, watakushangaa na kukuona kama umedata vile. Sasa vijana wa mkoa wa Dar ambao wamezoea kwenda sehemu za starehe kama disco, sinema, klabu, hawa viumbe hata uwaambie nini hawatakuelewa. Hakuna maisha mazuri kama porini. Porini kumetulia, hakuna bugudha. Ukilala utasikia sauti za wanyama na ukiamka asubuhi utasikia sauti za ndege tofauti tofauti hadi raha. Leo hii bwana huyu akiwa nyumbani kwake anapasua kuni, ni kwa ajili ya matengenezo ya msosi. Akatoka na kwenda kutafuta mboga. Hii ndio raha ya kuishi porini, unajiamulia tu leo ule nini. Kama leo hii jamaa kachoka kula mboga za majani, ana hamu ya kula nyama, kaenda karudi na sungura. Hize tu haina kuumiza kichwa, eti sijui leo ndakula nini, hiyo porini hamna. Akiwa anaendelea na mikaangizo ili ajisosomole kitu kitamu kilichoandaliwa na mikono yake mwenyewe. Tukija upande huu ndani ya msitu huu anaoishi huyu jamaa, kuna majangili yanakatiza pande hizi. Majangili haya akiwa anaendelea na safari, kuna huyu jamaa anaitwa Shebi ambaye ndiye kiongozi wa haya majangili. Sasa ile anang'aza sharubu mbele, anaona kuna sehemu moshi unatoka, akawaambia wenzio wakae tayari kwa lolote lile. Wakaanza kupiga hatua kufuata uelekeo ambao unatoka moshi. Mara ghafla Jameson anasikia security alarm zinalia. Hizi ni alarm kwa ajili ya ulinzi. Alizitegesha kila mahali kuzunguka eneo hili ambalo anaishi. Kama ikitokea kuna mtu au mnyama anataka kukaribia eneo la nyumba yake, basi alarm zinamjulisha. Jamaa yupo vizuri, kajiimarisha haswa. Ukiacha alarm pia kafunga security camera kila pande ile kucheki. Anaona kuna njimba tatu zinakuja kuelekea eneo la nyumba yake. Akachukua silaha na kwenda kuangalia ni akina nani hao. Akapaza sauti na kuuliza, ninyi ni akina nani na kwa nini mmevamia eneo langu? Hapa ni kwangu na hivyo sihitaji matatizo na mtu. Tafadhali naomba muondoke. Wakati majangili mawili yakiwa yamejificha, huyo kiongozi wao akajitokeza na kusema, kwa hiyo unatuchimba biti sio? Jameson akasema, hapana, lengo langu sio kuwachimba biti, lengo langu ni kuwapa tu tahadhari, ila kama mnataka kuendelea na msimamo wenu huo huo usioeleweka kama mvua za daa, sawa. Kubwa la majangili likasema, naona wewe ushavimbiwa gongo, maana maneno yanakutoka tu, sasa subiri tukuchomoe roho. Akaamuru vijana wake wamshambulie. Ikatumwa mishale ikamkosa jamaa. Jangili lingine likaja kizembe likagongwa kizembe. Jangili mmoja kadedi, wamebaki wawili. Jameson akafunga mlango na kwenda fasta kufunga madirisha pia ili kuwazuia wasiingie ndani. Wakiwa mlangoni wanafoka kwa hasira, huku akisema, kama kweli wewe ni mwanaume basi fungua mlango tukujambishe karanga za Diamond utoe ushuzi. Bwana Jameson akawa anaona kila kitu ambacho kinaendelea kupitia kamera, yeye akiwa ndani kupitia spika zilizopo nje. Akawaambia, nawapa nafasi ya mwisho, naomba muondoke, na kama mkichelewa giza mpaka liingie basi msinilaumu. Kule nyuma ulipokuwa wamezunguka wakaona kuna sehemu ya kupanda ambayo wanaweza kuitumia kuingia ndani. Ili kubwa la majangili silikajifanya mwamba, ili anapeleka mkono ile jishikilie. Si akakutana na misumari ikazama kwenye mkono, akapiga kelele za maumivu na kujiachia hadi chini. Anatua chini tena, mguu na naso na mtego. Mtego umebana mguu nataka hadi kukatika. Yule rafiki yake akaona hapa hamna namna tena, maana kashindwa kumnasua mwenzie ule mtego uliomnasa mguu. Kilichomuokoa ni mbio na Roho Mtakatifu akuwa nyuma kumsaidia. Mwamba akaamua kutoka nje kumfuata yule jangili mwenye kiburi na majidai. Akamwambia, walikuwa wengi wabishi kama wewe, lakini mwisho wa siku baada ya kuwatia mikononi mwangu walilia kilio kikali sana cha uchungu mpaka nguo zao zikaloa kwa machozi, utafikiri walikuwa wanaoga na nguo vichakani. Sasa na kubeba na kupeleka ukaliwe na kiumbe cha ajabu. Jameson akamfunga kamba yule jangili, kisha akasema, subiri aje kiumbe wa ajabu akutafune hapa hapa. Jangili alipiga mayowe lakini wala haikumsaidia kitu. Basi ndo hivyo tena, jamaa akawa ameenda na maji. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili ambalo linaitwa Jameson.